Ni kweli hilo swala, na sio nyoka tu, yuko bundi, yuko kondoo, yuko mbuzi. Hao wote ni wana, kuna namna ya kufanya unaweza ukapata huo utajiri. Na utajiri wa nyoka kiupande wa kitaalamu kwenye huku utibabu wa asili tunaita lumbambwa. Lumbambwa ndio utajiri wa nyoka, kwamba kuna namna ya wewe jinsi ya kumtumia nyoka ili upate utajiri. Kwamba nyoka tunafahamu ni mdudu ambaye ni mpole, lakini ni mdudu hatarishi kwa wanadamu ama kwa baadhi ya viumbe. Sasa kuna namna ya jinsi ya kumtumia ili wewe upate ule utajiri. Namna ziko mbili nafikiri. Ehe, na inategemea na aina ya nyoka. Sio kila nyoka tu anakupatia utajiri. Tunafahamu nyoka wapo aina tofauti tofauti. Sasa nizungumzie kwa nyoka wa huyu ambaye ameonekana kwenye mitandao na huyo dada ambaye anamtumia na kumletea kipato. Mwingine unakuta na kwenye chumba chake kunatandikwa nyasi tu. Mwingine chumba chake kinawekwa maji tu. Chumba kinakuwa kama swimming. Anakuwa analala humo. Umeona tofauti? Lakini mwingine kama ni mwanaume haruhusiwi kuwa na mke, akiwa na mke anakufa. Kama ni mwanaume haruhusiwi kuwa, kama ni mwanamke haruhusiwi kuwa na mwanaume. Akiwa na mwanaume anaweza akafa au akavunjwa zile nguvu za kiume. Kwamba unakuta akavunjwa nguvu za kiume au mwanamke akavunjwa uzazi au kawa lile swala la tendo likawa halipo. Kwa kuna masharti kwamba ikifika siku fulani na siku fulani mimi nalala chini. Siku fulani siku fulani ndo tunalala juu. Kwa hiyo masharti yapo mengi, inategemea na aina ya nyoka gani umemtumia kuwa jini. Kwa hiyo kila aina ya nyoka na masharti yake. Kuna mwingine lazima ikifika siku ya Ijumaa alale chooni ili mimi nifanikiwe kila baada ya muda gani. Yeye atakujibu akifanya wa miaka 3. Akitoa ulimi mara tatu na maana miaka 3 ndio utafanikiwa. Akitoa ulimi mara saba na maana ndani ya miezi 3 ndio utafanikiwa. Kwa hiyo ikaja miezi 3 na maana kila baada ya miezi 3 unatakiwa umchinje yule kondoo kwenye ule mkoba ule nyoka. Na nataka niwaambie watu kwamba ujue tofauti anapataje sasa hela. Kwamba unakuta mtu labda ana kibiashara chake anauza nyanya, vitunguu, dagaa basi. Msingi unaweza kukuta 15,000 tu. Kwa hiyo sasa kile kile kibiashara kile kinakuwa kupitia ile 15,000 kwa waraka.
Yes, bwana, karibu kwenye time ya mastori mbele ya kamera ya Karima Story, sehemu pekee ambayo tumekuwa tukikusogezea zile trending stories zote ambazo zinaendelea mjini bana, au sio? This time kuna story ambayo ni kubwa sana ambayo inazungumzwa kupitia mitandao ya kijamii. Mwanadada ambaye amezungumzia maisha yake na kupata utajiri kupitia nyoka. Anaishi na joka nyumbani kwake ambalo ndilo linalompa maisha mazuri na kumpatia fedha. Sasa stori ni nyingi sana, maswali yamekuwa ni mengi sana. Inakuwaje binadamu upatiwe fedha na nyoka? Kuna ukweli gani? Ni mambo ya shirki? Maneno yamekuwa ni mengi sana. Karima Story ndo sehemu ambayo tumekuwa tukikusogezea trending story zote mjini. My brother ambaye unamuona mbele ya kamera ni moja kati ya mtu ambaye upande wa pili wa masuala yetu ya kienyeji bwana, ni daktari wanasema witch doctor, mmoja kati ya mtu ambaye tuna imani tutapata majibu ya kile ambacho wana mitandao ya kijamii wengi wamekuwa na maswali kuhusu mwanadada huyu ambaye anaishi na joka na amezungumza kwamba ndilo linalompatia maisha mazuri na kumpatia fedha ambazo zinaendesha maisha yake. Uko poa ndugu yangu?
Mimi namshukuru Mungu, alhamdulillah.
Mungu anasaidia.
Mungu anasaidia kabisa.
Nadhani kile ambacho nimekizungumza kwenye ufunguzi wa kipindi umenisikia na nadhani utakuwa umekutana nacho pia kwenye mitandao kama ni mtu ambaye pia unaingia. Mwanadada ambaye ameonyesha maisha yake anayoyaishi na kuzungumza kwamba maisha yale anayaishi kutokana na nyoka ambaye anaishi naye nyumbani kwake. Yaani yule nyoka ndiye anayempatia maisha aliyonayo, ikiwemo kumpatia fedha na mali zote ambazo anazimiliki. Maswali yamekuwa ni mengi sana kwa wadau na watu ambao wameona hiyo story. Nikasema we ni mtu sahihi ambaye unaweza ukawapa majibu wa Tanzania kuhusu kile ambacho mwanadada yule amekizungumza. Kwanza tuanzie hapa. Ni kweli upo utajiri ambao unatokana na huyo mnyama kama nyoka, na ni utajiri wa aina gani?
Ni kweli hilo swala, na sio nyoka tu, yuko bundi, yuko kondoo, yuko mbuzi. Hao wote ni wana, kuna namna ya kufanya unaweza ukapata huo utajiri.
Na utajiri wa nyoka kiupande wa kitaalamu kwenye huku utibabu wa asili tunaita lumbambwa. Lumbambwa ndio utajiri wa nyoka, kwamba kuna namna ya wewe jinsi ya kumtumia nyoka ili upate utajiri. Kwamba nyoka tunafahamu ni mdudu ambaye ni mpole, lakini ni mdudu hatarishi kwa wanadamu ama kwa baadhi ya viumbe. Sasa kuna namna ya jinsi ya kumtumia ili wewe upate ule utajiri. Namna ziko mbili nafikiri. Na inategemea na aina ya nyoka. Sio kila nyoka tu anakupatia utajiri. Tunafahamu nyoka wapo aina tofauti tofauti. Sasa nizungumzie kwa nyoka wa huyu ambaye ameonekana kwenye mitandao na huyo dada ambaye anamtumia na kumletea kipato, kwamba nyoka yule tunaita libambwa, kwamba ili akupatie utajiri, kwanza tunafahamu nyoka anakula, lakini tunafahamu nyoka hanywi maji, tunafahamu hilo. Sasa kuna aina ya miti ambayo kuna mswambo, kuna mkwazo, kuna mwifu na baadhi ya dawa ambazo zina miti yake inapatikana chini ya mto. Mto ambao unatiririsha maji kutoka juu ya milima. Kwa hiyo chini ya ule mto kuna aina ya mti unaota, wenyewe asili yake unakaa chini. Sisi kikwetu tunaitwa mbingu kikwetu. Sasa ule mti una asili ya kutoa matunda madogo madogo ambayo matunda yale ndani yake kwamba mbegu yake inazungukwa na wadudu tena wadogo wadogo. Sasa yale matunda ukichanganya, ukimchukua huyu nyoka ukamfuga, ukamtupia na kula yale matunda, wewe unaweza kumcontrol yule nyoka kwa chochote unachokitaka. Kama unavyoona mtu anapofuga mbwa anamfundisha hichi acha, hichi usiache. Kwa hiyo unapompa yale matunda kwamba una uwezo sasa wa kumtunga jina yule nyoka, na una uwezo wewe wa kumtengenezea namna ya kitu chochote unachotaka kupitia kwake, kwa sababu tayari umeshambadilisha kutoka katika maumbile ya nyoka wa kawaida na nyoka ambaye tunasema wa jini, kwa sababu tayari kile ni kiumbe unakitengeneza, ni jini. Kwa hiyo akishakuwa katika karine ya ufalme ya ujini, wewe sasa unaweza ukazungumza na yule jini wako kwamba umempa jina, mfano aitwe Sindo. Ewe Sindo, nimekutengeneza wewe kukubadilisha katika mfumo huu, mimi nitakupatia haya matunda ambayo asili yake yanakaa chini ya mtu. Na tunajua nyoka wakubwa wengi wanaishi kwenye mapango, wanaishi kwenye mito, na ndo asili ya nyoka wakubwa wengi. Kwa hiyo chini ya mito kuna asili ya viumbe ambavyo tunavyovijua na tusivyovijua vinaishi. Kwa hiyo sasa yule mdudu tunambadilisha katika mfumo huo wa kwenda katika vile viumbe. Sasa unapomtengenezea zile tija za kumtengeneza unavyotaka wewe, na yeye kuna mifumo anakupa anayotaka yeye, ili kuwa kule. Kwamba tayari ushamuandaa kumpa kile chakula, asili yake unampa siku 21. Ukishampa siku 21 tayari anabadilika kuwa kiumbe na hata maji ana uwezo wa kunywa. Kwamba katika yale maji chini ya mto huo huo kuna aina ya miti midogo midogo sana nayo inaota. Tukienda kwenye upande wa bahari tunaita mivinje, lakini tukienda kwenye upande ya mito tunaita mitambala, ambayo asili yake ile kwamba inapoota chini kwa chini inatengeneza mapango ambayo hata wadudu wakubwa wanataka kuzaa kutaga huwa ndo wanajihifadhia kule. Sasa yale majani yake ni madogo, yanakuwa ndani ya muda wa mwezi yanakuwa mapana sana. Kwa hiyo yale majani ukiyachukua, ukipata matatu, ukiyatumia kuyafinyanga na ukaweka kwenye maji yanakunywa, yule mdudu anabadilika katika hali ya ubongo, kwamba ana uwezo wa kuyayuka, kwamba ana uwezo wa kuwa mdogo, kwamba ana uwezo wa kuwa mkubwa, na ana uwezo wa kutumia sura yako. Na wewe una uwezo wa kumtumia kwamba nenda kwa fulani kamtishe au kamgonge kwa sababu ya kitu hichi na hichi na hichi. Sasa namna ya hiyo miti ni wachache sana ambao wanayafahamu. Moja ya watu wanaofahamu ni babu yangu Mzee Mlangala ambaye alinifundisha mimi hapa kuijua hiyo miti kwamba yenyewe kwanza ni dawa kubwa ya hao wadudu.
Yenyewe kwanza ukiipaka hata chatu akikuona na kuogopa hawezi kukumeza. Kwa sababu anakuona ni kiumbe tofauti na yule alivyozoea. Kwa hiyo yale majani unapomtengeneza kwenye yale maji anakunywa ndani ya siku 21. Baada ya kunywa yule nyoka kama alikuwa ni mdogo anabadilisha maumbile anakuwa mkubwa. Kama alikuwa na macho ya kuingia ndani basi anakuwa ya kutokeza nje. Kama alikuwa ya kutokeza nje macho yake yanakuwa makubwa anarudi tena ndani. Sasa badala ya pale wewe unamcontrol kile unachokihitaji. Unahitaji nini yeye akufanyie? Unahitaji awe mlinzi tu kwako. Unahitaji tu yeye akupe huo utajiri, kupata pesa kupitia yeye. Chochote kile unachokihitaji anakufanyia. Sasa namna ya huyu dada anataka utajiri, namna yake kwamba asili yake nilisema huyu nyoka ukimpatia hayo majani ya mutambala huwa anakunywa maji. Sasa namna yake anakunywa damu badala ya maji. Badala ya maji. Kwa hiyo kuna namna ya yeye sasa atavyokupangia, kwa sababu katika hali ya kawaida ukikaa naye kwenye kilinge chako wewe na yeye kwenye mkoba wake, wewe unazungumza naye anakujibu kwa vitendo. Simama atasimama, kimbia atakimbia, jikunja atajikunja. Nataka utajiri, basi kama ukiona kakugomea ana ishara kutoa ulimi. Utanipa, anatoa ulimi mara tatu. Utonipa, anaingiza ulimi. Kwa hiyo akiona ametoa ulimi basi namna yake anakula damu. Sasa kwenye swala la damu ukitumia, tunajua damu kwenye kafara ya tiba za asili za kiganga tunatumia njiwa, tunatumia kuku, tunatumia mbuzi, tunatumia kafara ya ng'ombe, kondoo, ngamia, tunatumia hizo. Sasa ukitumia kiumbe kidogo basi hata kile unachokitaka nacho kinakuwa kidogo, kwa sababu nguvu ya yule utafutaji wake wa pesa kwamba ni vile anavyoshiba kunywa ile damu. Kwa hiyo ukimpa damu ya njiwa ina maana wewe utakuwa na mabadiliko walau kidogo.